Kwa mpangilio maalum na utaratibu. Bwana Yusuf Kilonga, bila shaka lengo lake ama dhamira yake inaweza ikawa imetimia kwa kiasi kikubwa. Anakabidhi medali pale kwa kiongozi wa chama cha soka wilaya ya Bagamoyo, naye anamkabidhi makamu wa pili wa rais wa shirikisho la kabumbu la Tanzania Steve Mguto, ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, chombo cha juu kabisa ambacho kina mamlaka. Na sasa ni waamuzi ndio wanapatiwa zawadi. Mwamuzi aliyechezesha mchezo huu Goodluck Charles, mwanamama huyu Farashu, yeye alikuwa ni mwamuzi msaidizi. Hali kadhalika wanaendelea kupatiwa zile medali waamuzi wa mchezo huu. Kwa hakika wamefanya kazi kubwa, wamejaribu kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka kama ambavyo FIFA, CAF na hata TFF inasisitiza. Na sasa haya zawadi zikiwa zinaendelea, kukiwa kuna wachezaji haya salimiana pale na viongozi mbalimbali, anavalishwa medali yake kijana huyo. Bado utaratibu wa utoaji zawadi na medali ukiwa unaendelea, utoaji wa zawadi na medali Kilonga Cup 2022 kwa namna yoyote ile. Haya, kiongozi wa chama cha soka mkoa wa wilaya ya Bagamoyo akiendelea kugawa zawadi kwa wadau mbalimbali. Bado shughuli ikiwa inaendelea, kumekuwa na zawadi nyingi tu. Huyu mfungaji bora huyo, huyu ni kijana ambaye ameongoza kwa upachikaji wa mabao Sele Zozo. Hakika alikuwa ni moja kati ya watu wasumbufu. Huyu ni mshambuliaji wa timu ya Sadan Kola. Haya, shughuli, mshindi wa pili wa michuano hii ambaye ni Ukuni, zawadi hiyo nahodha huyo wa timu ya Ukuni FC Sele Zonzo amekamata bahasha ile, ndani yake kukiwa na shilingi milioni 1, amekabidhiwa na makamo. Haya, kulikuwa kuna mashindano ya watoto vijana wenye umri chini ya miaka 20. Amuta zawadi ya kabumbu ile gozi ile la ng'ombe, zawadi ya Zinazidi kutolewa hapa. Mkuu wa wilaya, haya, zawadi ya kombe na shilingi milioni 2 inatolewa na mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainab Abdallah kwa mabingwa hawa, mabingwa Kitopeni FC. Wachezaji wanasalimiana na viongozi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hawa ni mabingwa. Kwa pamoja kila mmoja anakwenda kusalimiana na viongozi mbalimbali wa chama cha soka wilaya Bagamoyo, hali kadhalika makamu wa pili wa rais wa shirikisho la kandanda la Tanzania na mwenyekiti pia wa bodi ya ligi Steven Mguto, hali kadhalika mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainab Abdallah, na huyu ni kocha nahodha kwa kawaida anakaa mwisho ili kuweza kupokea kitita bahasha ndani yake kukiwa na shilingi milioni 2, anafunguliwa kabisa bwana, unaziona hizi, sije kama mkaanza kuleta hadisi. Milioni 2 pesa taslim na zawadi ya kombe kwa nahodha wa timu ya Kitopeni FC. Mabingwa wapya hawa wa michuano ya Kilonga Cup 2022 kwa bashasha kabisa, na ni kombe ambalo kwa namna yoyote ile wamestahili kulipata kwa kazi kubwa ambayo wamepambana kuanzia mwanzo hadi mwisho, na hii inakuwa ni mara yao ya pili katika historia ya michuano hii. Wao ndio mabingwa wa kwanza tangu michuano hii ilipoanzishwa kiasi ya misimu miwili iliyopita, na hii leo wanachukua taji hili kwa mara nyingine tena, na inaendelea kuwa ni fahari kwao, ni furaha pia kwa vijana wa timu ya Kitopeni, na kwa pamoja kabisa wanajipanga pale kuweza kupiga picha pamoja ili kuwa na kumbukumbu nzuri kwamba tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2022 tulitwaa kombe la Kilonga mwaka 2022. Picha ya kumbukumbu na viongozi mbalimbali wakiwemo wa chama cha soka wilaya ya Bagamoyo, hali kadhalika mkuu wa wilaya ya Bagamoyo na viongozi wengine kwa pamoja wanamaliza shughuli hii ambayo ilianza Juni 22 katika uwanja huu wa Mwana Kalenge